Hii ni Mkupa TV. Hakikisha unakuwa mtu wa kwanza kabisa kupata taarifa mbalimbali za kitaifa, kimataifa, burudani na michezo kwa kuwa mtu wa kwanza kusubscribe, kucomment, kushare pamoja na kulike Mkupa TV kwenye ukurasa wa YouTube.
Tambua na tumia anwani za makazi kurahisisha utoaji na upokeaji wa huduma. Kama waziri mwenye dhamana, ninayo furaha kufungua maadhimisho haya ya kwanza hapa jijini Dodoma. Ndugu waandishi wa habari, mfumo wa anwani za makazi ni muunganiko wa taarifa na miundombinu ambayo kwa pamoja inatambulisha anwani halisi ya kitu au mtu alipo ili kurahisisha utoaji na upokeaji wa huduma. Kwa kutambua hilo, serikali kupitia Wizara ya Mawasiliano na Teknolojia ya Habari kwa kushirikiana na wadau wengine hususan Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa, Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi inaratibu utekelezaji wa mfumo wa anwani za makazi nchini. Hatua hii ni utekelezaji wa Sera ya Taifa ya Posta ya mwaka 2003, makubaliano ya kikanda na kimataifa kupitia Umoja wa Posta Afrika yaani PAPU na Umoja wa Posta Duniani yaani UPU, ibara ya 61 M ya ilani ya mwaka 2020 mpaka mwaka 2025. Ndugu waandishi wa habari, dhamira ya serikali ni kuhakikisha kuwa kila nyumba, jengo, kiwanja, huduma, ofisi ama eneo la biashara linatambulika kwa anwani ya makazi. Anwani ya makazi inaundwa na namba ya anwani maarufu kama namba ya nyumba, jina la barabara au mtaa na postcode. Postcode ama nchi nyingine zinaita zip code ni utaalamu wa kugawa maeneo ili kurahisisha utambuzi. Kwa hapa Tanzania, mgawanyiko huu umefanyika katika ngazi ya kata ambapo kila kata ina postcode yake yenye tarakimu 5. Ndugu waandishi wa habari, anwani za makazi zinarahisisha utoaji na upokeaji wa huduma mbalimbali ili kuchochea maendeleo ya kiuchumi na kijamii, hasa katika zama hizi ambazo mapinduzi ya 4, ya 5 na 6 ya viwanda yanategemea matumizi ya TEHAMA. Na matumizi ya TEHAMA yanalazimu kuwa na mifumo ya utambuzi, na ndiyo sababu ya serikali kuanzisha mfumo huu. Ndugu waandishi wa habari, wageni waalikwa, bibi na mabwana, itakumbukwa kwamba utekelezaji wa mfumo wa anwani za makazi ulianza mwaka 2010 na kwa mujibu wa mpango wa utekelezaji ulitakiwa ukamilike mwaka 2015. Hata hivyo, utekelezaji wake ulikuwa wa kasi ndogo ikilinganishwa na matarajio, hali iliyosababishwa kuanzisha kwa operesheni maalum inayojulikana kama Operation Anwani za Makazi, ambapo ilizinduliwa na Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tarehe 8 Februari mwaka 2022. Operesheni hiyo ilifanyika nchi nzima na kusimamiwa na wakuu wa mikoa wa Tanzania bara na Zanzibar. Ndugu waandishi wa habari, Mheshimiwa Rais alielekeza kwamba utekelezaji wa operesheni ufanyike kwa miezi 4 kuanzia Februari hadi Mei mwaka 2022. Kwa uratibu wa Wizara ya Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari, kwa usimamizi wa wakuu wa mikoa. Ilipofika tarehe 31 Mei mwaka 2022, utekelezaji wa operation ulikamilika kwa mafanikio makubwa ambapo ulifikia asilimia 95. Ambapo zaidi ya taarifa milioni 12.3 za anwani za makazi zilikusanywa na kuhifadhiwa katika mfumo wa kidigitali wa anwani za makazi uitao NAPA. Utabaini kuwa utekelezaji ulioshindikana kwa zaidi ya miaka 10 uliwezekana kwa muda wa miezi 4 kupitia operation iliyoelekezwa na Mheshimiwa Rais.
Maamuzi ya Mheshimiwa Rais ni ya kishujaa, ya kujivunia, ya kihistoria, ya kusifiwa na ya kupongezwa. Pongezi kwa Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wa awamu ya sita. Aidha, ifahamike kuwa nchi nyingi hususan za Kiafrika zimeshindwa kufikia hatua hii ya utekelezaji wa mfumo na zimeanza kuja kujifunza hapa Tanzania. Ndugu waandishi wa habari, kufuatia utekelezaji wa operesheni hiyo, mfumo wa anwani za makazi umeanza kutumiwa na baadhi ya wananchi na taasisi katika kurahisisha utekelezaji wa majukumu yao ya kila siku.
Na ndugu washiriki wote tuliopo hapa, kwanza kabisa nianze kwa kumpongeza sana Mheshimiwa Waziri kwa kazi nzuri na kubwa unayoifanya ya kuiongoza vema wizara hii ya mawasiliano na teknolojia ya habari. Wakati tunapita kwenye mabanda, mimi nikiwa mdau wa karibu sana wa wizara hii, kwa maana ofisi ya Rais TAMISEMI, tumejionea namna ambavyo mabanda wametoa maelezo kwako Mheshimiwa Waziri, kazi nzuri na kubwa inayofanya na wizara yako na taasisi nyingine kuwezesha urahisi wa mawasiliano na upelekaji wa huduma kwa wananchi wenzetu. Kwa hiyo nakupongeza sana Mheshimiwa Waziri na nawapongeza sana wataalamu wote kwa kazi nzuri mnazozifanya. Mheshimiwa Waziri na ndugu waandishi wa habari, sote ni mashahidi kwamba kazi hii nzuri na kubwa ya kuwafikia Watanzania kwa njia ya mawasiliano na ya kurahisisha mawasiliano kwa Watanzania, muasisi wa wazo hili na msimamizi mkuu wa wazo hili ni Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na mtakumbuka miaka miwili wakati tunaanza na wazo hili la anwani za makazi, baada ya Mheshimiwa Rais kutoa maelekezo kwa wizara hii na sisi ofisi ya Rais TAMISEMI, watu wengi hawakuamini kama inawezekana siku moja itatokea tukawa na anwani za makazi zinazofanya kazi ambazo ziko kielektroniki na ambazo zinafikika. Lakini leo ndani ya miaka miwili tunaona matunda makubwa ya mawazo ya Mheshimiwa Rais, na tuna kila sababu ya kumshukuru na kumpongeza Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kazi nzuri sana aliyoifanya. Dr. Samia oye! Ndugu waandishi wa habari, mfumo wa anwani za makazi ni nyenzo ya utambuzi ambayo inatambulisha wakazi na makazi, na uwepo wa mfumo huu wa upande wa ofisi ya Rais TAMISEMI ni nyenzo muhimu sana, kwani kwa mujibu wa sheria na kanuni za serikali za mitaa, jukumu la kutoa majina ya mitaa lipo chini ya ofisi ya Rais TAMISEMI. Hivyo utekelezaji wa mfumo huu unarahisisha utekelezaji wa jukumu la kutoa majina ya mitaa kama ambavyo kauli mbiu ya maadhimisho haya inavyosema, tambua na tumia anwani za makazi kurahisisha utoaji na upokeaji wa huduma. Ndugu waandishi wa habari, Ofisi ya Rais TAMISEMI ni mdau mkuu katika utekelezaji, hususan kupitia kwa watendaji wa kata, vijiji na mitaa ambao wana wajibu wa kuwezesha uwekaji wa miundombinu, kuisha taarifa na kukusanya taarifa mpya. Lakini pia Ofisi ya Rais TAMISEMI ni mnufaika mkuu katika matumizi ya mifumo hii. Mheshimiwa Waziri na ndugu waandishi wa habari, tumeona namna ambavyo mifumo hii inarahisisha upatikanaji wa elimu kielektroniki, upatikanaji wa huduma za afya kielektroniki, upatikanaji wa huduma za ardhi kielektroniki, na maeneo haya yote kwa kiasi kikubwa yanasimamiwa na Ofisi ya Rais TAMISEMI. Kwa sisi Ofisi ya Rais TAMISEMI ni wanufaika wakubwa sana wa mfumo huu na tunaendelea, Mheshimiwa Waziri.
Hii ni Mkupa TV. Hakikisha unakuwa mtu wa kwanza kabisa kupata taarifa mbalimbali za kitaifa, kimataifa, burudani na michezo kwa kuwa mtu wa kwanza kusubscribe, kucomment, kushare pamoja na kulike Mkupa TV kwenye ukurasa wa YouTube.